Yo, what up, what up, welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio sipiga riba na mbogi. Endeleeni kusubscribe, like, comment hapo. Msee uko aje?
Ko best kabisa, inakuwaje?
Uko fiti? Ah, mi niko sawa, niko fiti.
Wagwan.
Ah, kutulia tu manze jo.
Aha.
Na recap hiyo wiki manze, tulikuwa pale event ya nini?
Hey, imekuwa busy. Yeah,
Ya Hot and Juice live. Manze ilikuwa moja moto, ilikuwa iko fiti sana.
kabisa.
Pia ilikuwa fiti kucheki wakipiga hiyo live. Ah, keep winning jo manze.
Yeah, ili nice. Yeah, ilikuwa fiti.
Majamaa keep winning aha.
Na jana wakachukua the podcast of the year.
Walichukua jana.
Yeah, manze.
Ah, hiyo iko fiti. Keep winning, keep winning.
Big up team yote, kazi safi jo mnafanya. Vile tulikubaliana sio mfanye hivyo.
Hapo na hapo.
That's the first of many to come.
So, majamaa keep subscribing, like no comment.
Wagwan.
Uko fiti lakini?
Kabisa. Mko poa? Shughuli shughuli tu.
Ya, lazima lazima.
Ndio hizo zinaitwaje hiyo? Weekend inanitoka sasa.
Ah, hapo na hapo jo.
Yeah, ilikuwa busy but kila kitu ilikuwa success.
Niko tu fiti ya.
Yeah, man.
Hata nacheki tu Kasongo huko jo ametuamulia. Ana print jo na mamilioni.
Eh,
Hiyo ni kama wana print pesa ama ni nini?
aha.
Ana ndio na cheki na shangaa hiyo kuprint daily kwa ni 3M.
Nimeona. Yeah,
Hata kama ni kuprint jo, hiyo ni pesa mingi sana. Na kwani mna print nini?
kuprint na kuna ni breakfast ama ni chai na mandazi.
Yeah, na kuna mandazi pia mamilioni.
Eh,
Sasa unaweza pata China mandazi ni kitu fulani. Maybe ni apartment fulani zinaitwa China mandazi. Ati na leo umepitia China mandazi.
bana.
Hiyo do ni mob.
Mm,
Hata na hizi paper mna print za 3 million mnazipeleka wapi? Jini mingi sana pia tunafaa kuna hiyo waste iko dispose. Yenyewe tunasema yenyewe hizi ni nini mna print vitu mob.
yeah.
But hakuna shit. Juu hata sidhani hizo hapo kuna kuprint.
Eh,
Maybe hiyo ni do kuna kitu fulani inaitwa China mandazi. Wao wako sure ni nini.
ni code fulani.
Ni hiyo ni code fulani. Hizo wanaongea na codes huko.
Eh,
Hata wakisema ni kuprint, naenda hivi naenda kuprint, wanajua ni nini.
eh,
Hiyo ni mse fulani, kuna do fulani anadishi. Hiyo do ni mob. Hata je siku kitu kaa hiyo.
ni mob sana, ni mob sana.
Kama kuprint tuseme huku ni 2 ama tuseme hata 5 colored. Ni umprint za mita. Hizo pepa ni mob sana.
Mm, ni mob sana.
Yeah. So hapo inaonekana kuna mse anatucheza.
Yeah, man.
Kuna
Imagine all that money. Wanasema per day ni 17 point what? 17 point?
yeah, 70 point something do mob per day.
Yeah, per day entertaining guests.
Nani wana entertainiwa na nini?
Alafu inakam time yenye hakuna pesa ya mashule, hakuna pesa ya mahosi.
Hebu niambie. Na hii entertainment, wana entertainiwa na nini?
Yeah.
Ni pia hatujuangi ni nini entertainment. Inaweza kuwa maybe wanaletewa mastripper yani na si hatujui. Hatujaona Bien akienda kuperform sikia hii do yenyewe ndio ana entertain.
Eh,
Ah, hii entertainment yenu nani wanakaa mingi?
it's quite unfortunate. But then tumesema sana hii story ya, and I feel it's like Africa, like priorities zinakuanga misplaced sana. Juu vitu kama hizo sio important than the school. Ulicheki hiyo ilikuwa which county? Wanaonyesha the state of the,
Bungoma. Ah, Homa Bay, ni Homa Bay ama Bungoma?
yeah, Homa Bay County headquarters na Adigo Primary School.
Ile Homa Bay. Na chuo fulani hapo.
Bana, si ndio hiyo?
Huwezi compare, huwezi amini hata ziko the same area.
Eh, bana.
Hebu check hiyo county office vile imejengwa.
But then at first sikuwa najua kama iko Kenya.
Hiyo county office mbaya sana, cheki kwa nje pia nini to pave wa yeah.
Yeah, iko class aje. Alafu shule hapo wanafunzi jo inakaa shed, eh? Na ni class msee. So hata ukiwa na ukinyesha ama ukiwa na hii like time napatanga weather tu iko extreme, maybe inaweza kuwa windy, inaweza kuwa too cold ama kunanyesha.
Hii class ni kaa inakaa shade. It makes sense. Hata kunanyesha mnasoma aje?
Asa hawezi soma, hata hiyo hawezi soma msee. Sasa walibaki anasema wa change
Wazi exchange hata uende huko.
shule ikuwe ndio, alafu hao wasee wa county officials, the governor waende wakae hapo Daru siku moja wafeel.
Yeah, hiyo ikakuwa chuo ina make sense. Wakuje huku. Ah, manze hiyo ni mbaya. Hiyo hata vile inakaa hizo daru haiwezi.
Yeah, zinakaa vibaya sana.
Unasema chikizo na I think almost every county ofisi yao ni kali sana.
Sana sana.
Sasa wamezitengeneza hivyo zote.
Alafu sikia ile budget iliyekwa hapo
Ah, hiyo niko sure hizo building zote.
ni pesa ingesaidia hiyo county for, yeah, billions of money to
Atatuambia kama mabilion hapo. Alafu usikie imejengwa kwa shaki ya msee, wanalipa monthly. So si shaki ya county.
eh, uh-huh, eh.
Unajua wanafanyanga hivyo? Ati hii shaki si ya county. Gavana ndio mwenye shamba na county headquarters zimejengwa hapo. So anataka rent every month.
So hata si kwa mraia.
Unaweza pata si shaki ya county, hii ni shaki ya private msee.
Uh-huh.
So mmejenga hapa mnalipa.
Yeah, but someone in government ako kwa hiyo eh, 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 yeah.
Yeah, kwa hiyo si mtanilipa for the rest of my life. As far as kuna hizi macounty government, mtaishi kulipia hii building kwa hapa.
Shit manze.
So unapata already, mbona mnajenga kwa shamba ya msee?
Na rent inakaa inaweza kuwa do ngapi monthly?
Na tuko na shaki zetu. Si hapo nawaambia mita kama 10.
Month rent.
Si hapo kama mali county government zimejengwa, that means iko kwa town.
Eh, yeah,
Yeah. Either msimlipe fiti ama basi tutoe hizi ofisi tujenge kitu ingine.
bana.
So unapata ni mess. Hizi county government ni mess.
Mm,
Juu niko sure kuna yenye ilikuwa imefanya hivyo. Wanauliza mbona umejenga kwa land private na county mko na shamba zenyu.
yeah.
Hawezi explain. Wanauliza shamba ni ya nani?
Ama tu acompensate msee atoke kama hawana, of which I don't think wanaweza kosa shamba, something like, yeah.
Ni ya governor. Si mimi sitaki kuguza. County wakoze shamba. Si tu ni design ya kukulia, nikishatoka hata after 10 years nataka nikuliange.
Eh,
Okay. Mkuja kuniambia mnilipa mapenzi, leteni basi bilioni 10, 10 billion.
yeah.
Mimi nahesabu hii value hii shaki ya D in the next 10 years to come.
Mm.
Kama hamna hiyo nyinyi toeni ofisi zenyu hapo. Kama mtabomoa hizo building 10.
Mm-hmm.
So nacheki ni mess. Na hizi machuo manze, it's very sad manze.
Mess kabisa.
Kiimagine watu hii kwenye wanasomea, haiwezi make. Zinakuwa ni chuo zingine ziko na such bad condition. Ulicheki pia CS akisema female police officers wakuwa na ball washone uni yao.
Yeah, nilicheck hiyo story na nauliza like why that hawafai kwenda maternity ama,
Ama wanafaa kwenda at what point? Unajua si
cause I think they are civil servants
inakuanga immediately ama ni 4 months into 5 months.
azi wanaendanga, wait a minute,
Ya mtapewa maternity leave, lakini I think si immediately 9 months.
si immediately, wanapeangwa tu kulate like miezi ya mwisho mwisho kabla ya delivery, yeah.
Ile miezi ya mwisho mwisho, si ndio? So I think yeye anasema watashona uniform specific.
Mm.
But see, I think once una ball na your desk, nani inaitangwa aje, job ya ofe peke yake.
Yeah, yeah, lighter duties, yeah.
Huko kwa ground, juu utaweza nini nini makelele, kusimama sana, kimbizana na watu. Hata uni special ni ya nini? Alafu tuna spend hii do tumeshona. And then after utapata ingine ama maybe ni hivi.
Yeah.
So hii tena inaanza kulala ama kunaendaje? Ama unarudisha tupe mtu mwingine.
In short, any sikia sema hiyo ni kama project, eh?
Yeah.
Any project waga tu ni channel ya kukula do, unacheki.
Ni kukulia.
So unaweza sikia ya na hiyo tenda imepewa mtu fulani exactly.
Mukrumen fashion and design. Na unapata by the way hii ni kukulia tu. Na hata zikose kushonwa na do imeenda.
Eh, mm. Do imeenda. Mm.
Sasa huku huko sijui wapi hata uko na ball, hata ushinda kutafuta uniform.
Vitu wanafaa kuwa wana introduce ni something irrelevant, unacheki. Si ati now what the sense of this?
Ama mlete kitu kama semeni hata tunataka kuleta vitu ziende online, vitu kama hizo. Hizi vitu za mayuni na manini hizo fanyeni huko huko nyuma.
Mm.
Hizo hatutaki kujua.
But they si kuna kwanga na okay, kuna kwanga na skirts.
Nyi si tuambieni vitu kama hizi. Yeah, I think ziko.
Yeah, skirt ziko.
But I think wanataka kama unasikia makara wa huku ile yenye uvaa full hivyo, wanataka kitu kama hiyo nashuku.
Eh.
Yenyewe unaivaa yote full.
Mm. Hiyo haiwezi kufinya.
Hiyo hizi si tight hizi kufinya.
Mm.
So once ukisema una ball unapewa hiyo moja refu.
Haziko sofa. No, ni kama niliona demu pia amepiga hiyo walalu ama
Sijaiona. At times naonanga kuna uniform mingi hata siwezi differentiate. But madem I think wana skirt.
eh, mm.
Yeah, I think skirt iko.
Skirt iko nimecheki.
But sasa I think wataka kutoa pia hiyo belt kwa skirt inakuwa tight sana.
Yeah.
So wataka kuitoa ikue unavaa ile kirefu kama kidera.
Something like that.
Hiyo nayo itakuwa ni mabilioni ya do.
Bana,
Hiyo niko sure kuna mtu hapo anasema hapo mbaya sana.
anaenda kuomoka na hiyo.
Hiyo ni domo.
But ni ya wenyewe tu, ni wenye wako tu huko, so ni watu wameomoka wanafanya tu kujiongezea, unaona?
Bado huyu CS hapa, hizi si vitu nakuja kutuambia. Nyinyi fanyeni na wacha tushtukia hiyo, kwani mko na uni mpya, unaona?
Yeah.
Lakini ikuwe gazetted, I think inafaa ikuwe gazetted.
Yeah.
Sasa zi vitu si tunataka ni tunataka mtengeneze security, nini vitu ziende online, vitu kaa hizo. Lakini hiyo tukujia na vitu hata hazi make sense.
Yeah.
Kutu obstruct tu na tu vitu.
Na tukiwa tu hapo kwa CS, umechekio story amepiga ya Disco Matanga.
No, amesema ataban disco matanga.
Yeah, so
But hiyo na interfere na traditions na culture.
yeah, anaidafia sana.
Unajua juu nini lazima disco matanga, I think every time ni Waluya kuna burial lazima disco matanga siku kadhaa.
Yeah. Waliopiga sana hiyo shughuli. But nikifikiri na hata mi actually kuona Disco Matanga kwanza nilicheki Mombasa. But nile tu wasee wanakuja kumon, wanacheza cheza ngoma hapo. Hiyo ilikuwa town, but yeah, I know huko Luhyaland iko deeply rooted, yeah.
Imeshika mbaya.
Yeah, so
Sasa reasoning yake ni once umeenda disco matanga, wase wanajua mko home, wanaenda sasa kuwaibia sasa.
yeah. Kusanya
Sasa hiyo ndio anasema disco matanga at times is the reason why nyika mko kejani wase wanakuja wanawaibia.
is the reason.
So tuzipunguze. Unaona? But I think haiwezi. Juu unajua hii disco matanga kama tuna do tuna burial, kuna disco matanga inakuwa ni ya kuchanga do.
Yeah.
Juu unatoa do ndio uchezewe ngoma. Yeah, so I think sijaienda.
Ushahudhuria moja? Oh.
Sijaienda but hata sidhani nishai witness. But najuanga ziko. Sijaienda hata moja. Nani ndio alisema aliamka siku moja akajipata disco matanga.
Yeah, nakwanga staff kama tu hiyo. Ku raise money. Nani hiyo?
Anaitwaje yule jamaa alikuwa amekidnapiwa? Ati akajipeleka disco matanga.
Eh.
Anaitwaje Kibulu? Ule tule tu silicon.
Aha.
Si alisema alijipata disco matanga huko.
Oh. Akicheza.
Haya akicheza huko ngoma.
Eh.
So I think hawafai kuzibana. Maybe wanafaa if hakuna police station, mkienda msiende nyinyi wote.
Yeah. Hiyo inakuanga tu within acheki hata tukiwaocha kukuwa na kitu kama Eve of Christmas hiyo hiyo kitambo. Tukienda church kulikuwa unaja kama shosho yangu home. Unaona?
At least kuna msee mmoja.
Na ngoli yangu ako maji so azikam, so at least unapata kuna wasee home ama design kama hiyo, amwendangi wote hivo.
At least kuna hamwezi enda wote hivi.
It's something yenye mnaongea hapo nyi wenyewe kwa wenye.
Wenyewe kwa wenyewe.
Eh.
Aju kwenda nyinyi wote tena ni trick.
Hata mimi kwa sahii kwangu naambia oya we nyi endeni, mi nabaki, unaona?
Mimi nabaki. Sigesi wote tutaoshwa.
Yeah.
By the way pia hapo makarau pia hawa wasi wako na vitambi tunafaa kuwashonea.
Yeah.
Unajua juu makarau wako na vitambi zingine sijui ni nini.
Eh, kama mademu wanashonewa maternity leave pia
Hawa pia washonewe kitu juu
vitambi washonewe, lakini pia kuna vile by the way ushai notice huku umeona makarau, ushaona makarau wako na umbita less sana, lakini out of 100 utapata ni mmoja.
yeah, less iko lakini less sana. Na unapata huyo mmoja hata hayuko huku nje. Maybe amekuja kofi.
Eh, na what do you think is the reason?
Mimi nadhani ni lazima pia kuwa fit, kuwa presentable.
Yeah, lazima ukue love pia story ya hongo.
Na pia the reason ni huku kama ni hongo na wanaonyesha
Wa mtaa wanakula hongo sana, huko hakuli.
wanakula sana. But naye nadhani hiyo kazi unajua polisi amekaa ni mbigi, unashangaa.
Yeah, huyu hata akiitiwa mwizi eh.
Yo jichiki kidogo. Unaweza kuona ako yes kuna kale, lakini kuna ile saa inakuwa tu ai this is too much man.
Eh.
This huyu msi hata uni niko sure ni wewe shika material ujishonee.
Kuna best yangu mkosta aliniambia kitambi atengeneza mwonekano mwanangu.
Tengeneza muonekano.
Eh, but kuna job fulani zi ufai.
Ufai kuwa na kitambi.
Eh,
Unacheki traffic manze ako na kitambi. Kwa sababu huyu kitu yote ikahappen hapa.
yeah.
Sisi ndio tunamsaidia hizi traffic. Huyu hai nini?
Eh,
But our team ni wapewi gym.
Unajua, I think police station inafaa ikuwe na gym.
Yeah, by the way.
Yeah, inafaa ikuwe na gym. Before and after unaweza ingia hapo unachangamka.
But hao ni wase wako trained kufanya, si unaonanga military vile wako fit.
Yeah, military by the way wako poa.
Na mostly they don't wafanyi gym.
Sijaiona military mbigi hivyo.
They do hizi zinaitwaje?
Aerobics. But mi nadhani si wanafaa wakuwe na gym.
Hizo ma push ups nini vitu kama hizo, yeah, anafaa kuwa nayo.
Yeah, hata inafaa ikuwe ni police station na hizi camp zikuwe na gym.
Yeah.
I think kwa movies naonanga wako na gym. Hata wase wa fire wako napigana na moto.
Hata huku.
Hata kusiziko.
Yeah.
Yeah, kuweni na gym. At least inasaidia nita keep fit kidogo.
Yeah.
By the way, sijaiona military ya mtaa wako na gym.
But kuna kuanga na hizo ma routine trainings asubuhi, kuna hiyo morning run nini nini, yeah.
Oh, mnapiga. Hey, but makarao ni
So for them wana train for strength.
yo for strength.
Yeah.
Na pia makarao waanze kutrainiwa kitu. Hii hao wekewe gym na ni lazima usipokata weight, tunakufuta job. Kama vile Philippines waliekewa Philippines.
Philippines jo aliambiwa jo lazima mkate weight.
Yeah, lazima mkate weight ama tuwafute job. Hapo unapata motivation ya kuwork out mbaya. Huyo msee atakimbia kila asubuhi na jioni.
Kabisa. Yeah.
Lakini kuacha hivi vile tunakuwa tumewaacha, ai, hao polisi hapana. Unaweza kupata karao jo ni mbigi. Unajua saa akianza kuenda hivyo ni kuenda kuenda.
Yeah.
Hakuna time ataanza kulose.
Yeah, ukisha mwili ikikubali ni hivo.
Ukianza kuenda hivyo. But they talking of corruption, pia nikacheki Nigeria walisema national ya makarao uni haina mifuko.
Yeah. Uh-huh.
So is hawezi rusha do kwa mfuko. Uni yako completely haina shit.
Yeah.
So nikashindwa na ukiwa na simu unafanya nini? Utakuwa na kabag ama ni unaweka kala kitu kwa kuhanga hapo?
But I think hiyo story haiwezi saidia like 100% cause we mara ngapi umeona makara wa traffic wamevamiwa na wase wa anti-corruption, anatoa kofia hivi ameweka pesa huko juu kwa kofia.
Haiwezi solve. EACC mara mob. So shida si mfuko.
Shida sio mfuko, wengine wanaenda kuficha huko kwa mawe.
By the way. Shida sio mfuko.
Eh.
Hata naweza kuona nda yangu hapa.
Kwanza hata ndo hiyo ndo inaweza kuwa fiti bila mifuko.
Napatiwa na rusha hapa.
Ukikuja nipige tero, ukipata pesa chukua.
Sina shida.
But nimeificha tu mahali. After tumemaliza,
Tunaenda tunachukua.
tukimaliza shift na wewe unachukua pesa, tunaenda tunakaa mahali tunagawana.
By the way, wana EACC huwa record kidogo, wanaona vile unaficha hapo.
Eh,
Acha tuwakute sasa.
but what happens after that?
Na ndio nashindanga what happens after that.
Juu wase wengi sana wamekuwa implicated na corruption wakashikwa, but hatujaiona mmoja amekuwa prosecuted.
Unaonanga tu imeanza kidogo inaisha.
Eh,
Basi unasikia huyu msee hajaiguza salary for 30 years. Na kwa sijui na milioni ngapi kwa account.
bana.
Na hizo do imetoka wapi?
Eh.
Umekuwa ukisurvive aje? Na hiyo story na itakuwa tu once. Ni hivyo imeisha.
Imeisha hivyo.
Unashangaa what happens after all this stuff.
Eh.
By the way, ni mbaya sana. Kutoa mifuko isolve.
It doesn't solve, yeah.
Sasa hata mtu ukitoa mfuko msee atakuwa na namba. Tuma kwa hii namba.
Hera ni eri sasa kuwalete. Okay, the policies are there against corrupt government officials, but now strict adherence. Unacheki. Ukishikwa hivi ndo itakufanyikia. So wa enforce hizo policies already ziko existing za kucounter corruption. Unacheki. Yeah, but story ya mifuko nini, simu tutaweka wapi?
Yeah, lakini kama si mtaweka wapi? By the way, hata Kenya ukatumwa na M-Pesa hata ni mbaya, watatrace wanaona nini.
Yeah.
By the way, watu hawezi kosa place ya kuweka do.
Hizi
Lakini na ile rate tunakunywa chai sijui ya milioni ngapi. Sidhani tutasaidika saa hizi. Kama chai ni ya hiyo do, polisi nao ndio hao.
Bana.
Ah, there's no way tunasaidika hapo. Ni kuenda. Pia umecheki ule dem akisema karao fulani wasee wakipigwa transfer pia wa considered.
Yeah, commissioner.
Anasema watu hapo hivi wako single.
County commissioner. Dem fulani mrembo hapo anaitwa Leha.
Uko umekuwa uko in a relationship. Yeah.
Eh.
Na dai hapa jo mpoa kwa hapa, mpoa si karao.
Yeah.
Sasa anapiga transfer. Mtu aniendeaje? Pia anasema sio family tu.
Eh.
Pia sisi single tunateseka, unajua. Nyota ya mapenzi jo. Juu nakuwa tu nimespot mraia fulani. Ah, kidogo kidogo barua inaingia ni aje enda Marsabit. Unashangaa tena hizi ni gani?
Bana.
But then hata nikafikiria ni ngumu Juu mi si karao, wewe ndio karao.
Yeah.
Alafu sasa tena tu we ishie utakaa tu. Utakaa around. Wewe kuwa karao si rahisi.
Si rahisi.
Na hiyo uni wanafuliwa na nani? Unajifulia?
Yeah.
Unajipigia pasi? Hey, yeah. Hey, tricky. Me I thought hata kuna laundry. After kazi naziacha huko mnafua, kesho nikikaa nachukua. Hiyo inani motivate. Si nitoke kazi niende kwanza kufua, kupiga pasi. But anyway, hiyo ni tricky sana. So amesema hapo watu wakipigwa transfer wa consider the single and not only the family.
They should consider the single people. Alikuwa amesema story na family, kama ni transfer pia waangalie school calendar.
Okay.
Yeah, juu nacheki, so unani transfer, niko na familia, mtoi ako shule, term iko katikati.
Oh, unafaa kutransfer na family?
Na sasa nitaachia familia yangu nani?
Oh, ama niende nilipe rent ama huko naenda naishi wapi? Nilipe rent huko na nilipe rent huko. So, si mtasomea shule mingi.
So, exactly, so that's the point. See,
Oh, na isi affect mtoi.
yeah. Inaweza kuwa kama bibi yako hafanyi kazi, si ndio?
But hiyo ni tricky.
Mnakaa Nairobi, uko Kasarani police station, umepiga transfer, utamwacha hapo?
Ya, utaishia naye.
Zi, utaenda naye, si ndio? So itabidi mtoi ametoka hiyo shule aende shule ingine, term iko katikati.
Enda shule ingine. Yeah.
Na unajua siku hizi shule si ati ile tu
Transfer tu.
lazima like kuna interviews nini nini. Shule inaweza kuwa iko to the capacity, haiwezi chukua mtoi mwingine.
Shit.
As in, yeah, so ndo unaona vitu kama hizo zinakuwaga fiti time, like during holidays, because holiday uko na time ya kutafuta shule.
Waanza kusema performance. Za ni tricky. Na unaweza pigwa transfer mara ngapi kwa mwaka?
I don't know.
Ama ni once in few years? Kama once in few years ni sawa.
Depends.
Do you think kazi mingi za gava ziko hivyo? Walimu ni the same, doctor ni the same, polisi ni the same.
Lakini vile tulikuwa unasema karau za polisi zinakuwaga a bit different. Yeah, si kama za hizi other jobs.
Hizi job zingine.
Unaweza kuwa uletee mkubwa returns vizuri pale.
Umekaa ni mpya ucooperate toka.
Ama ufuati order, you are not cooperating. We ishia.
That means ulikuwa umetransfer hii area mtoi na family toka.
Kama ule boy alikuwa anaitwa nani? Kimathi. Alikuwa hapa akapelekwa sijui wapi akakataa. Hii time ya riot vile alikataa
Oh, kumove.
kwenda kupiga protesters. So akapewa transfer. So unaona hiyo sio genuine transfer.
Yeah, hii mnanipea juu mna respond to something.
Yeah, so so zao zinakuanga influenced na vitu mob sana.
Makarao hapo.
Yeah, but hizi zingine mi nimeona mwalimu amefundisha miaka yake yote shule moja.
Oh shit. Hata anakuwa wewe si hiyo mtaa lakini umekaa for 20 years ni huku niko huku.
Zi nilimpata hapo na like ameretire hapo.
Yanabaki tu hata kaa sio huku ni huku.
Nikasoma nikamaliza shule.
Amekaa tu hapo. By then ni tofauti.
Yeah.
Before mode pia pigwa transfer take some time.
Ama ameenda tu transfer like kama tatu kwa hiyo miaka yake yote in service.
Ah. Aya, aya.
But za makarau huwaga ziko frequent sana.
Anytime unaweza pigwa transfer. Na kuna lingana nini inaendelea. Kunaweza kuwa kuna vurugu place and day.
Yeah.
Wenyewe ni tofauti sana. Majamaa kama huja subscribe, subscribe, like, comment hapo. Yeah, tucheki ni aje.
Yeah.
Mazee aje kuna bilionea fulani aliamua kuachia Neymar do manze.
Bana, na hawajai meet.
14.8 billion na hajai meet. Manze hata kama uko nje hapo out there tujai meet, namba ya M-Pesa itakuwa inapita hapo. Wewe cheza, maximum limit ni 500K. Unaweza nalio maximum limit. Juu manze hebu niambie uende kwa account upate 14.8 billion. Na tujai meet.
So what do we call that? Ni bahati ama ni nini?
I think maybe ni mse alikuwa Neymar alikuwa amembamba mbaya. Bila kwa cheza ball nini. So alikuwa ni kaa ka idol fulani. So akaamua akaona I'm kicking the bucket, acha niachie huyu jamaa hii do. Keep doing what you're doing.
Yeah.
Wewe na hiyo do unaweza endea kuchezea na inaitangwa aje Santrel Sandos.
Santos.
Yeah, mimi naacha hiyo mpira hapo. Ati ulipa that much.
Actually, I don't think hata sikulipa that much. Neymar, ukiangalia Neymar sahii ako na pesa mingi sana from kuna hizi ma endorsement anafanya ama ni like Nike yo, so ana promote brands kadhaa sana na waga amesign contract, so analipwa fiti, ball pia inalipa.
Oh.
Alafu nacheki pale ball, yeah, like currently ukicheki unapata it's like about money, unaona? Yeah, kuna passion
But pia na expect do.
but pia pesa, cause at the end of the day hii ball kama ilipi utafeed familia, unacheki?
Stay do your shit.
Yeah, ndo mi hata sahii naona wasee msee akienda Saudi akiwa mid 20s wanasema career yake imeisha, unaona?
Atapata do lakini career
Juu ile ligi si competitive sana, so but nyia mjuu msee bado at the end of the day atakuwa anataka pesa, unaona? So yeah, vitu kama hizo. Alafu pia ama players, so ukicheki kwanza especially Brazilians, nimecheki wengi, niliona story ya Robinho, sijui amefungwa miaka ngapi.
Alidu nini tena?
Sikusoma. I think, yeah, I followed up the story but
But he's almost 50.
no, akitoka ndo atakuwa around that.
50s.
Alikuwa boy deadly. Hiyo ni talent moja pia ilienda to West. Kuna Daniel Alves, kuna boy alikuwa anaitwa Emperor the Animal, jamaa alikuwa hatari sana, Adriano. Like hasa wana make pesa mingi sana, mingi mingi, and they have everything, but at some point akiacha hii game anaanza kuuza hizo mamansion alikuwa na amebuy, anaanza kuuza property. Yeah, so
Yeah, juu ya nini sasa anataka kusustain lifestyle fulani.
yeah, cause hawa se ball msee, ase we wana ball deadly, so yeah, tunaweza sema hii pesa Neymar aliachiwa ni mingi ya, but maybe itamsaidia, maybe alinai sana cause itamsaidia.
So lazima umake sure supply ya do haiishi. Na si before alikuwa Saudi pia.
Yeah, Neymar ametoka Saudi.
That means pia amekuwa ikaingiza
Yeah, amekuwa kifua. He is one of the richest. I think he should be on the top three after Cristiano, Messi.
the richest player.
I think Neymar anafaa kuwa hapo.
Ah, so hapo akijipanga fiti ako na do.
Highest paid athletes. Yeah. So akona pesa kijana.
So hata tuseme hiyo timu ya Brazil imlipi that much but still ako na ma endorsements na nini.
I don't know inamlipaje cause value yake pia.
Ndio hata nilishindwa kama achezea huko. Juu yenyewe hiyo do ni mob. Wewe ukijipanga fiti unaweza kuwa uko sawa.
Yeah.
Instead ya kuja uanze tena kwanza kuuza vitu, mara sijui nini, mara prison.
Hata maboksa wengi wameuza, maathletes wengi pia US.
Inafika mahali unaanza kuuza hizo vitu zote zenye alikuwa amebuy.
Wanaanza kuuza hizo ma vitu alikuwa amebuy, ma mansion.
Ma awards by the way, sijui maring, manini.
Sijui ni nani alikuwa amesemekana mansion yake imekuwa kwa auction for over 30 years ndo mwisho imesell.
Haikuwa nani? Na nasikia Tyson I think alikuwa na mansion nyingine mbaya.
Ya, Tyson aliuza nakumbuka.
I think ilibuyiwa na 50 Cent ama ni I think Jordan. Jordan ndiye alikuwa na mansion nyingine yenye ni mbaya, wase wataki kubuy for many years.
Eh, Jordan, eh.
Nadhani ni ya
Imekaa soko sana, finally amesell.
shit. By the way unapata ni
But sidhani huyo kama alisell juu ya kusota ama nini.
ah, sidhani. Kulingana na zile viatu venye wase huzibuy huko States, ah, sidhani anaweza sell ya kusota.
Eh, huyo si kusota huyo.
By the way, talking of boxers, ulicheki Mark McGregor anataka kuwa president wa Ireland.
Conor McGregor.
Ni Ireland.
Yeah, Ireland.
Ireland.
Yeah, Ireland.
Ireland ama Ireland? Ireland. Manze unajua wamemwangalia siku
Ama ni Ireland. Wait, ni Ireland, eh?
Ah, ni Ireland I think. Ireland si ni ile ya IS land.
So hiyo ni Ireland.
I think Ireland.
So wamemcheki fiti, anajua anaweza kuwa ni effect ya mangumi, alafu kupea kura, alafu ende kuanza kufanya shit zingine hazieleweki huko.
Eh, aanze kupiga DP wake hapo akileta fala.
Yeah. By the way, huyo jamaa anakuwa kiko mafutani na kicheki kikibola, lakini anyway anaweza kuwa amenini, ameamua.
Mm. Yeah. Mm.
Ni kama sasa tuseme nani Mayweather asema atakuwa president. Najua mwezi mtake serious sana.
Yeah.
Yeah, maybe ni zile effects za kupigwa mangumi kwa kichwa ama ni aje.
Mm. By the way, husikia inakuanga na impact kubwa sana.
Inakuwa na impact kubwa sana.
Hiyo ngumi jo, kuna vile
Inaweza kuwa affect design nyingine.
inakuaffect, ina shifting brain. Yeah, so
I think unakuwa at times una respond design nyingine.
mm.
So unaweza kuwa tu ametulia, unasikia "Release the missile."
Mm.
Eh? Piga US hapo.
Ni noma msee.
Kwa ni ngori. I think before tukupea, tukijua ulikuwa unacheza boxing, tunakuangalia akili kwanza.
Mm. Yeah.
Hebu tufanye cross examination ya huyu jamaa, mental status tuione kwanza.
Na juu hiyo story ya boxing bado umecheki hiyo match ya Mayweather na Tyson?
Ah, by the way, nilicheki wanaingia kwa nini?
2026, eh?
Ni 2026.
Next year.
But I think nani unadhani ataka kupigana Tyson saa hizi?
I think next year atakuwa na match. Nani?
Ama ni kusota? Si juzi alikuwa amepigana na nani?
Eh, nasikia tu pia ilikuwa match fixing.
Si juzi alipigana na msee. Yeah, na akapigwa, lakini akalipwa sijui $40 million, sijui na nini.
Yeah. Mm.
Same thing saa hizi.
Nakwambia ni bet hiyo. Hiyo ilikuwa fixed match.
Yeah. Hiyo ni fixed match. Saa hizi pia niko sure nani atawin.
Mm. Mm.
Huyu jamaa Mayweather atawin.
Yeah.
Na ile do analipwa hapo ni do.
Mm.
Kicheki kaa yeye uball na mado kwa ndege unacheki shit.
Mm.
So ni
Semanga yeye ni moving ATM, eh? Mhm.
Huyo jamaa kinakuwa na do manze, kina ball design nyingine. Chiki garage hizi gari zote sijaendesha hii mwaka. Na zingine sasa sijaiendesha. Lakini nadhashuku Tyson kuna vile anakuanga yuko stable sana.
Mm.
So anapiga piga hizo vitu.
Mm.
So naona acha tupige hizi vipindi. Mi niingize kile naingiza nijitoe.
Mhm. Yeah.
So acha tucheki. Wewe unadhani nani atashinda?
Yeah. Of course, Mayweather.
Mayweather hapo atashinda.
Mm.
Acha tucheki ni aje. The Rock ni nini manze jo?
Aha. The Rock ameamua kuishi life yake, kuishi dream yake. Nilisoma hapo amesema you want to make good films. You want to live his dream.
After all those years.
Si kulive dream ya wasee, unaona?
But
They wasee hukuwa na expectations mob sana.
after all those years. Ah, si wewe ndio ulituintroduce unaendanga gym na unakula madawa na umeshona hivi.
Eh. Mm. So kuna vile ukikata wanaanza
Yeah, tutauliza rada.
kuuliza. So yeye alicheki akakaa akaona by the way, na nikikuwa mslim na feel naweza toa movie fiti, unaona, compare to. So alikuwa na reason zake.
So hiyo kulose hizo muscle zote mtu fanya nini?
Hiyo ni swali ngumu msee.
It's a lot of struggle nizigain. Tena nikuja nizilose hivi.
Kugain, but actually okay, there's I believe kuna vile alifanya to shed the muscle off, but if you work out and you stop working out, definitely zitaisha, but see at that rate, yeah.
Zitaisha. Lakini si hiyo rate yenye zimeisha nayo. But nacheki Batista niliona anakaa the same aliisha.
So Batista, I think, yeah, pia miaka imesonga.
Pia yeye ameona the light.
No, si hivo, cause ulicheki hata Triple H.
Ana live his own life. Pia yeye ameisha.
But Triple H, I think he stopped working out cause kuna time alikuwa na shida na heart.
Ah, yeah, shit.
But yeah, of course as a man kuna level mali unafika unapata level ya testosterone imeshuka.
Sikuwahi jua. Na hiyo kudunga tu, kudunga tu inakuwa ni too much.
Yeah, so you cannot gain muscle anymore sasa.
Ah,
Ama but The Rock yake kuna kitu amefanya.
yeah. Kuna kitu amefanya ndio maso yote isha hivyo.
Yeah.
But hiyo ni mbaya jo. After all those years nimebuild hii shit. Sisi tunajua The Rock. Sasa tena huyu The Rock amekonda, sasa unataka aje? Ni movie gani tunakupea? Sisi tumezoea.
Kwanza huyu Rock amekonda.
Huyu Rock amekonda, sasa tunampea role gani? Sisi tumezoea huyu mwenye magan, manini, unacheki.
Eh, eh.
Ashikanga kama msee. Huyu sasa ni anashiko.
But they hata I feel pia naweza alikuwa anasemaje, mine is to echo, naweza echo hizo words zake niseme I feel pia ukiangalia Hiyo design wanga ameunga.
Sasa
Hey, kuna movie zake tu vile zinakanga tu reso. Unaona?
Zinakaa ni reso vibe.
Anatumia, unacheki kama ile akipigana na Jason Statham. So yeye anatumia hiyo mwili, unaona?
Anatumia mwili.
But huyu jamaa mwingine ako na skill, ako na technique deadly.
So inaweza ku
So pia yeye anataka ingie tu kwa hiyo sasa na skill technique hapo. Yache ukaa ni kama tu ni mwili, unachukua whatever unapata unarushia msee.
Ni kimwili tu. But then akongani unachukua whatever unapata.
Eh, mm, eh, eh,
Alafu vita yako si ile ni ya kugongesha mtu kwa ukuta. Lakini sasa so if angekuja notice hizi movies zina make dough.
mm, mm, mm.
Si ningejipula wewe kutoka kwa reso pole pole. Yani shade macho zangu
No, Resuaga anakuja tu kusell by the way. Akiingia tu episode moja, just check the numbers na tickets zimeuza.
zina sell mbaya.
So ule tu hapo tu for money, for business.
Sasa hiyo wako Saudi. I think niliona kavida ka John Cena akiingia akasema one more last time.
No,
Kwa yuko Saudi?
walikuwa France juzi, I think, wanaweza kuwa, but the walikuwa France.
Walikuwa France juzi.
I think ako Spain if I'm not wrong.
I think sijui kama maybe ilikuwa ni kavita ka before, but yes, imeshona. Ungetell ni Saudi.
I think ni Spain cause ingekuwa Saudi ungetelizi na nguo za white.
Yeah, actually wanaongea Kiarabu, wanaimbaimba Kiarabu pia, leo ma spectators wanaongea Kiarabu.
Eh, or maybe hiyo ni ya nini.
Maybe ni ya before.
Mm,
But pia vile ile design imeshona, yani unaona ni kama wanaamini.
mm, yeah.
Yani unaona shit, Saudi wamejaza stadium.
Mm,
Guy, na niko sure huko wakitoka kuna do.
mm,
Juu of late nimeona hizi manini zetango aje Masama landama zetango aje.
mhm.
Hizi zenye wao hufanya once a year.
Yeah.
Kadhaa zimefanyika Saudi.
Mm,
Niko sure huku ile do anatoka nayo ni do fiti. Juu unajua hao wengine huku nje ni ngumu kusell the same thing.
yeah.
Na siku hizi watu wameanza kujua hii kitu ni iko scripted. But Saudi wanaingiza mbaya.
Iko scripted deadly sana hata ukifuatilia vizuri. But they,
Unaona hata msee anakaa kuna mahali unafaa, kuna time nitakuinua hivi. So unaona afanyi kitu yote amekaa tu. Unashangaa hizi ni gani?
hata akianguka au msee mwingine akienda on top of ropes, unaonanga tu anajialign vizuri, anasonga songa.
Hadi huyo Mungu.
So iko scripted deadly.
Ameanza vile tulikuwa kitambo sasa toka, kumbe anajua.
Jamana iliacha I just watched the promo.
Hizi action zingine una haja nazo.
Ah, action hapana. Acha nisikize haswa wakikuka hapo kwa mic.
Ah, oh. Wazee wa kisel.
Mm.
Enyewe unasikiza na unajitoa.
Eh.
Yeah, sijui, I think maybe wanaweza kuwa hiyo ilikuwa ya kitambo.
Mm.
But hiyo Rock mazao vile ameanza kukonda huyu ni wa pili.
Hujapenda?
Ah, sijapenda hiyo design. Sikuwa nimemzoea hivyo.
Mm.
Ah, zi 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 zi. Na hata
Tuliamua na The Rock to live our dream, to live our dream, to shed muscle kiasi.
na shed muscles. Yeah, lakini hiyo dream amekuja kuigundua too late, unajua.
Mm.
Alafu manze jo ulicheki kuna boy alidedi huko.
Niliona.
Manze sijui anaitwa John nani.
Nimekuwa nikisikia wasee wakiongea story yake, but kitu sina inform yote, sitakangi kuongea juu yake, naona, cause hiyo ni kuspread.
Ah, tuseme allegedly.
Mm.
Si confirmed, but allegedly watu wanasema huyu boy alidedi kwa choo.
Mm. Mm.
But it seems like kulikuwa na vurugu juu alikuwa na bleed.
Yeah. Yeah. Wengine wanaongeza mung'ei ndani.
Yeah, wanasema ni base ya kukata.
So inabaki jui the real story.
Juu I think hakuna real story itajatoka.
Yeah.
Juu sidhani huu kuja real story tu itatoka, wataandika tu cause of death.
Mm.
Huh? Mwili isafiri. But unajua sasa inakuanga ni watu hapa nje around wanajua hii shit ili happen place fulani.
Mm. Mm. Yeah.
But so allegedly ni oh boy, kama kulikuwa na vurugu walikuwa kwa pima.
Mm. Mm. Yeah.
Ya boy akapigwa, alafu sijui akamweka kwa choo akadedi. Wewe unadhani hapo kuna mtu ataachwa? Whoever alikuwa involved.
Yeah. Of course wasee watasafishwa, watashikwa.
Hiyo track
But pia vurugu. I think we Kenyans, like, we live for big fights. Kila kitu yetu waga tuna solve na vita, of which si fiti, unaona,
na vita. But hizi vita za ulevi ni ngori.
ni ngori sana.
Mimi naona kuna hizi ile vita yenye inaweza tokea.
Mm.
Mko sawa, hiyo mnaweza unaona huyu msee amenipa, acha nitoke.
Mm.
Lakini unaona pale mkuu wa levi, vita ya ulevi inakuwa ni mbaya.
Ni mbaya.
Juu unaweza chukua chupa ni kugonga na kisu ni
Na iko influenced by
inakuwa influence of shit.
ulevi, unaona? Cause if you are thinking straight, hata like tomorrow when you get sober, utaanza kushinda, buda, tulikuwa tunafanya nini jana, unaona?
Kwa unapigania nini?
Yeah, it's better ufanye vitu zingine crazy, but
By the way, sasa hapo itakuwa ni fingerprints na simu zote zenye ziko hapo.
na fingerprints,
Ndio hapo ndo mseme umehepa unless ukuwa na simu.
Yeah.
Fingerprints, simu zote zilikuwa hapo.
Fingerprints ndo zitawauza, yeah, zitasell.
Zinasafishwa. Hata tuseme ili happen, mimi sikumguza, unaona? Lakini fingerprints zao wengine wote ziko. Still nashuku simu. So nataka kila mtu mwenye alikuwa within hii building.
Yeah.
Japo mnapata wengine sasa mimi siko hata fingerprints.
Yeah.
But shida ni wa team tulikuwa naye mchana.
Yeah.
Nikamshika. Sasa tena nimepigiwa ni aje fingerprints zao.
Yeah.
So lazima uprove sikuwa. That's why I think they could differentiate itakuwa ni kuna huyu, yes, fingerprints ziko na yuko hapa. So tukiangalia masimu hayuko hapa. Na hiyo ni mbaya sana. Mimi nashuku pia gava sasa inakuwa safisha hizo mashine zote.
Sawa.